Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Sisi ndio maana halisi ya update kwa haraka za kutuambia unapatikana mkoa gani ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Tunakuwa tuko pamoja kabisa, jambo linakuwa liko barabara kabisa, mambo yanakuwa yako vizuri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mangala TV. Yes, mambo yakizidi kuwa mazuri, mambo yakizidi kuwa barabara kabisa, sisi tukiunguruma kutokea jijini Arusha, hali ya hewa ikiwa tulivu kwelikweli, hali ya hewa ikiwa ya baridi. Cha msingi nikwambie tu tunapatikana katika mitandao yote, Instagram nenda andika Mangala TV, pia utatupata Facebook nayo andika Mangala TV, basi utatupata kwa ajili ya kupashana habari kem kem kutoka ulimwenguni kote ama duniani kote. La msingi nikwambie tu baada ya mchezo kutamatika hapo jana, Simba Sports Club sasa wao wakitoa tamko lao rasmi baada ya kumuona jirani yao, hapa namzungumzia Yanga Africa, akianza mashindano ya kimataifa vizuri kabisa kwa kucheza michezo yake miwili, kwa maana amecheza mchezo wa kwanza, amecheza na mchezo wa pili. Sasa mwanaume anaingia kazini, namaanisha Simba match day, mechi ya kwanza na mechi ya pili. Simba FC wakitolewa ile ratiba yao, ratiba ya mchezo ambao watakwenda kucheza. Mchezo huo wa raundi ya kwanza utapigwa tarehe 16 na tarehe 17, na mchezo huo utakwenda kurudiwa tarehe 29 na tarehe 30, hapana maanisha mwezi Oktoba. Moja ya mchezo bora kabisa ambao unakwenda kuwakutanisha Simba Sports Club pamoja na Power Dynamic, moja ya timu bora kabisa kutoka Zambia. Kauli ya wanasimba wakisema timu yao bado haijakizi vigezo vya kucheza mchezo huo mkubwa kwelikweli. Wanaomba chama cha mpira barani Afrika CAF wawabadilishie timu na wawape timu nyingine. Kauli hiyo ikiwa inaonekana kwa mashabiki pamoja hata na baadhi ya viongozi wakilalamikia ama wakilalama kuhusu mchezo huo. Watu wanaona Simba Sports Club bado haijatengemaa, bado haijakuwa bora kabisa, kwa hiyo wanahofu na timu yao. Unaweza dondosha nayo hapo chini maoni yako, nini unakisema ama Simba wabadilishiwe.